Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, ameitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kuheshimu mkataba wa makubaliano ya pamoja ukipenda CBA ili kusitisha mgomo wa walimu unaoendelea. Kulingana na Atwoli, ilani iliyotolewa na mahakama kusitisha mgomo imepitwa na wakati. Aidha, katibu huyo amesema kwamba iwapo TSC haitatekeleza wajibu wake, basi walimu hawana budi la kuendelea na mgomo.
Government has already accepted to pay, and there is no need our children should not be in class. I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the KUPPET Union today. They sign a return to work formula, because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. So we as COTU, we want to ask the TSC to humble itself and revert back to the requirement and the tenets of the mandate that the recognition agreement between KUPPET and the TSC's management or as a commission is required to do. One, they are in marriage, and in marriage there is no bullying of one another. They need not to bully KUPPET. They need to humble themselves and sign the agreement on a return to work.